Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tunduma ashambuliwa kwa mapanga na kuuawa. Mwanachama na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mji wa Tunduma, Steven Chalamila ameripotiwa kushambuliwa kwa mapanga na kuuawa. Taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inasema kuwa mauaji hayo yamefanyika nyumbani kwa kada huyo usiku wa kuamkia Novemba 27 mwaka 2024. Baadhi ya matukio ya ukatili dhidi ya binadamu yameanza kuripotiwa sehemu mbalimbali nchini wakati zoezi la kupiga kura za uchaguzi viongozi wa serikali za mitaa likiendelea nchi nzima. Ni taarifa kutoka Tunduma. Hatimaye mwanachama na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mji wa Tunduma, Steven Chalamila ameripotiwa kushambuliwa kwa mapanga na kuuawa. Hatimaye Chadema yadaiwa kususia uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Iringa mjini kimeripotiwa kususia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo. Taarifa iliyotolewa na redio ya Nuru FM imeeleza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo hilo Frank Nyalusi amesema wamefikia uamuzi huo kutokana na kutotendewa haki kwa mawakala wao, ikiwemo kutopelekewa na wengine kunyimwa vibali, ingawa imeelezwa kuwa msimamizi aliwaruhusu mawakala kusimamia zoezi hilo baada ya majadiliano. Awali mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba akiwa katika kituo chake cha kupigia kura alisema waliamuru kusitisha kwa muda mchache zoezi la upigaji kura ili mawakala wa Chadema wagongewe mihuri kwenye fomu zao ili vyama vyote vishiriki uchaguzi huo. Ni taarifa kutoka Iringa. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Iringa mjini kimeripotiwa kususia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo. Jeshi la polisi latoa kauli, hatujapokea malalamiko ya Green Guard. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa Augustino Senga amezungumza na kueleza hajapokea malalamiko kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wanachama wao kutishiwa kwa mapanga katika vituo vya kupigia kura wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024. Kauli hiyo imetolewa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa Isa Kwisa Tobias Lupembe kusema kuna malalamiko mengi ya Green Guard wameenda kwenye vituo vya kupigia kura wakiwa na mapanga na visu, wanatisha mawakala na wanachama wetu kwa kupiga kura. Jeshi la polisi lipo na sio mara ya kwanza wanalalamikia kitu kama hicho. Ilianza wakati wa uandikishaji na uteuzi, watu wamepigwa sana. Ni taarifa kutoka huko Songwe. Hatimaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa Augustino Senga amezungumza na kueleza hajapokea malalamiko kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wanachama wao kutishiwa kwa mapanga katika vituo vya kupigia kura wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024. Askari magereza kamatwa kwa tuhuma za kumuua kada wa Chadema. Jeshi la polisi linamshikilia askari magereza kwa tuhuma za kusababisha kifo cha George Juma mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa mgombea wa kitongoji cha Stendi kupitia Chadema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa za polisi zinasema marehemu alijeruhiwa na risasi katika purukushani zilizotokea baada ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwavamia wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM waliokuwa katika kikao cha ndani, na hivyo askari magereza walipigiwa simu na kufika eneo hilo, lakini walishambuliwa na mawe ambapo walipiga risasi hewani ili kuwazuia wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa zinazosema kuwa katika purukushani hizo risasi moja ilimpata marehemu George Juma. Aidha, polisi imesema uchunguzi bado unaendelea kufanikisha kuwakamata waliosababisha vurugu hizo. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye jeshi la polisi linamshikilia askari magereza kwa tuhuma za kusababisha kifo cha George Juma mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa mgombea wa kitongoji cha Stendi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM adaiwa kukutwa na kura feki. Anayedaiwa kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Mgela B kata ya Mwandinga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Safarina Balukule amekamatwa alfajiri ya Novemba 27 mwaka 2024 akiwa na kura ambazo zimeonekana kuwa na muhuri wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni taarifa kutoka Kigoma. Anayedaiwa kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji wa Mgela B kata Mwaninga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Safania Balukule amekamatwa alfajiri ya Novemba 27 mwaka 2024 akiwa na kura ambazo zimeonekana kuwa na mihuri ya Tume ya Uchaguzi. Freeman Mbowe atoa kauli wanachama wa Chadema waliokamatwa waachiliwe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia akaunti yake ya mtandao wa X amelaani mauaji na kujeruhiwa kwa wagombea, viongozi, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma, Modestus Tisimbilwa wa kata ya Gongo la Mboto na George Juma Mohamed wa kata ya Mkwese. Aidha, ametoa wito kwa jeshi la polisi kuwaachia huru wanachama na viongozi wa chama hicho waliokuwa wamezuiliwa kura batili na bandia zikiingizwa katika vituo vya kupigia kura Novemba 27 mwaka 2024 wakati zoezi la upigaji kura likiendelea maeneo mbalimbali hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia akaunti yake ya mtandao wa X amelaani mauaji na kujeruhiwa kwa viongozi na wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma, Modestus Tisimbilwa wa kata ya Gongo la Mboto na George Juma Mohamed wa kata ya Mkwese. Serikali yaonywa kuhusu kukopa shilingi trilioni 3.96 kutoka Falme za Kiarabu. Shirika la Fedha la Kimataifa IMF limeonya serikali ya Rais William Ruto kuhusu mpango wa kuchukua mkopo wa dola bilioni 1.5, zaidi ya shilingi trilioni 3.96, kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na kueleza kuwa mkopo huo utaathiri uchumi wa ndani. IMF imesema tunatathmini Kenya kuhusu kuwa na hatari kubwa ya kukumbwa na mzigo wa madeni. Ukopaji wowote mpya unapaswa kuzingatia muktadha wa mkakati wa kifedha wa kupunguza udhaifu wa deni lililopo kuhusu kushughulikia changamoto za nyuma na zinazoibuka. Aidha, taarifa kutoka IMF imeonya kuwa watunga sera nchini humo wanakabiliwa na hatua tata kati ya kuongeza mapato ya ndani na kushughulikia mahitaji makubwa ya matumizi na maeneo ya kipaumbele kama afya, elimu na kusimamia deni la serikali linaloongezeka. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye shirika la fedha la kimataifa IMF limeionya serikali ya Rais William Ruto kuhusu mpango wa kuchukua mkopo wa dola bilioni 1.5, zaidi ya shilingi trilioni 3.96, kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na kueleza kuwa mkopo huo utaathiri uchumi wa ndani. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema auawa kwa kupigwa risasi. George Juma Mohamed, mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese jimbo la Manyoni Mashariki, anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi kiunoni usiku wa kuamkia leo Novemba 28 mwaka 2024 majira saa 1 asubuhi nyumbani kwake. Taarifa ya tukio hilo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye George Juma Mohamed, mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese jimbo la Manyoni Mashariki, anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi kiunoni usiku wa kuamkia leo Novemba 28 mwaka 2024 majira saa 1 akiwa nyumbani kwake Singida.